Mama, njoo baba, njoo. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Tatizo lako umezunguka nalo sana. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Njoo mama, njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe.
Basi kwa majina ni Prophet David Maina wa Yahweh Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi. Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nao stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Hakuna yeyote yule aliyenenda mbele zake Bwana akatoka mkono mtupu. Naamini ya kwamba mpenzi mtazamaji, ya kwamba siku utakapochukua hatua, ukajinyima gharama, ukalipa, ukaingia katika nyumba yake Bwana, tukaamini pamoja, hautatoka pale mkono mtupu. Unaweza kuwa umeshambuliwa na magonjwa, hautatoka pale na yale magonjwa. Unaweza kuwa na matatizo ya kibiashara, hautatoka pale na yale matatizo. Unaweza kuwa na matatizo ya nyumba yako, hautatoka mahali hapa na tatizo lako. Utatoka na suluhu, utatoka na jawabu lako, maana Mungu wetu amejaa na uweza, amejawa na neema. Kila anahitaji ni mtu mmoja tu akachukua hatua imani, akatafuta uso wake. Na ndiposa Bible inasema ya kwamba nitafuteni nami mtanipata, ombeni nanyi mtapewa. Bwana natafuta wewe mpenzi mtazamaji, ukachukua tu hatua ya imani, ukaliitia jina lake, na hakika Mungu wetu atafungua malango yako, hakika Mungu wetu atafungua njia zako. Nimemtumikia Bwana kwa miaka, nimeweza kuona anajibu maombi. Yeye ni Mungu asiyedanganya, anasema niiteni nami nitaitika. Na kutangazia mpenzi mtazamaji, utakapoliitia jina lake Maulana, hakika atanyosha mkono wake, ataenenda kufungua njia zako, ataenenda kuyafungua maisha yako, ataenenda kubariki na uzao wako. Kile kinahitajika mpendwa, piga magoti yako, liitie jina lake Maulana, chukua hatua ya imani, njoo katika nyumba yake Bwana, tukaunganisha imani yetu pamoja, tukaliitia jina lake Maulana, na hakika Mungu wetu ataenenda kuyabadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nataka mpendwa, nikiendelea, kuna nambari ya simu nimekupatia kwa runinga yako, nataka ukaweza kuitumia. Niandikie tu ujumbe, naambia waitwa nani, uko upande gani, ni jambo gani hilo ambalo nataka Jehova akaweza kuingilia, na hakika mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu yako hata tunapoliitia jina lake, maana Mungu wetu amejaa na uweza, amejaa na mamlaka. Anasema neno lake ni kama upanga ukatao kuwili. Kama utaweza kuliitia jina lake, hakika ataenenda kukondolea hata kila janga katika maisha yako, maana amejaa na uwezo, amejaa na mamlaka, na hakuna jambo linalomshinda. Hebu angalia wana wa Israeli, atawafungulia njia hata katika bahari. Ninatangaza siku ya leo atakufungulia njia, haijalishi ni majanga gani unayopitia katika maisha yako. Kile kinahitajika mpendwa ni ya kwamba tukachukua hatua ya imani, ukaweza kuliitia jina lake Bwana, na hakika atanyosha mkono wake, atayafungua maisha yako, atazifungua njia zako katika jina la Yesu Kristo. Nataka mpendwa, tunapoendelea nikaweza kuligeukia neno ambalo Jehova amelitia ndani ya kinywa changu, nikaweza kulinena juu ya maisha yako, nami naamini ya kwamba siku ya leo neno lake Bwana litabomoa kila misingi miovu, litafungua malango yako na litafungua njia zako. Maana nimekuambia tena ya kwamba neno lake Bwana limejaa na uwezo na mamlaka. Kama utaweza kuliegemea, kama utaweza kukimbilia huyu Mungu, hakika maisha yako yatabadilika kuanzia tarehe na siku ya leo. Ataendelea kukuondolea majanga, atayapigania na kuyatetea maisha yako. Na kuanzia siku ya leo Bwana Mungu wa majeshi atautia wimbo mpya ndani ya kinywa chako, atayafungua malango na njia zako katika jina la Yesu Kristo. Tugeukie neno kitabu cha Ayubu sura yake ikiwa ni ya kwanza, nao ni mstari wa 5. Wacha tukasome pamoja.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyo. Hilo ndilo neno ambalo Mwenyezi Mungu amelitia ndani ya kinywa changu. Mahali ambapo tumesoma ni kitabu cha Ayubu, sura yake ni ya kwanza mstari wa 5. Yule ambaye tunanena juu yake alikuwa anaitwa Ayubu, aliyebarikiwa na watoto 7 wa kiume, akabarikiwa na binti watatu. Biblia inasema ya kwamba kila siku katika nyumba ya Ayubu kulikuwa na sherehe. Wale watoto 7, mmoja akachukua Monday, mwingine akachukua Tuesday, hivyo hivyo mpaka Sunday. Yaani kumaanisha ya kwamba katika nyumba ya Ayubu walikuwa na sherehe watoto wake kila siku. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati walimaliza sherehe zao, Ayubu alikuwa anawaita watoto wake, anawatakasa mbele zake Bwana, kisha anaenenda mlimani asubuhi yake, anatoa sadaka ya kuteketeza, anawakomboa watoto wake. Maana alisema katika roho yake huenenda ya kwamba watoto wangu wakiwa katika sherehe wakamkosea Mwenyezi Mungu katika roho zao. Maana alikuwa amechunga watoto wake ya kwamba wangekosea Mungu akiona, lakini akasema pengine wakiwa katika sherehe zao walimkosea Bwana bila kujua. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba Ayubu alikuwa anaamka asubuhi na mapema, anawaita watoto wake, anafanya kuwatakasa, kisha anasongelea milimani, anatoa sadaka kuteketeza, anamwambia Jehova, usiachilie watoto wangu wakaangamia. Anamwambia Jehova, usiachilie watoto wangu wakateseka. Anamwambia Jehova, wafungulie watoto wangu malango, wafungulie watoto wangu kazi, bariki familia zao, bariki watoto wao. Yani Ayubu alikuwa na hekima ya kwamba hakuwa anangojea tu ya kwamba Jehova akatenda, alikuwa anatenda sehemu yake, anaenda mbele zake Bwana, anamtolea sadaka kuteketeza, anamwambia Jehova aweke ukuta kwa nyumba yake. Kama ndiye alikuwa na mpango ya kwamba akashambulia nyumba yake, hangepata njia ya kuingia, maana Ayubu alikuwa na ile hekima, akazingira nyumba yake kwa ukuta, akazitoa sadaka za kuteketeza mbele zake Bwana, akawatakasa na watoto wake, akaitakasa na nyumba yake. Nataka nitangaze siku ya leo mpendwa, inaweza kuwa katika maisha yako, yaani shetani tu anaingia anashambulia, anaachilia roho ya magonjwa, anaachilia roho ya mateso, anaachilia roho ya kutoelewana, anaachilia roho ya biashara kuanguka, anaachilia roho ya kupoteza kazi, anaachilia roho ya kutopata kazi, anaachilia roho ya kutoshika mimba, anaachilia mazingaombwe katika nyumba yako. Kwa sababu gani? Haujachukua hatua kama Ayubu, haujaweza kuitakasa nyumba yako, haujataka usawi mzee wako, haujatakasa watoto wako. Yaani shetani akiingia anaingia tu, anaanza kupigana nyumba yako. Bwana amenituma siku ya leo ya kwamba tuweke ukuta kwa nyumba zetu, tukaweka ukuta kwa biashara zetu, tukaweka ukuta kwa nyumba zetu. Hebu angalia shetani alipokuwa anataka kushambulia nyumba ya Ayubu, alipoenenda mbele zake Bwana akasema nini? Ya kwamba hajapata njia ya kuingia, maana Ayubu amezingirwa kwa ukuta. Nataka nitangaze siku ya leo, Mungu wa majeshi, utakapochukua hatua ya imani ukatenda kama vile Ayubu, Bwana ataweka ukuta wa moto, mashetani hataingia kwako, magonjwa hataingia ndani ya maisha yako, wachawi na waganga hawatapata njia kuingia kwako. Kwa sababu gani? Umechukua hatua kama Ayubu, umetakasa wote katika nyumba yako, kisha umewafanyia ibada, umeenenda mlimani, umeenenda kwa nyumba ya Bwana, ukawatolea sadaka kuteketeza, ukamwambia Jehova, nimefungulisha watoto wangu, nimefungulisha kazi ya mikono yangu, nimefungulisha biashara yangu. Hebu angalia mpendwa, ulifungua tu biashara na ukanyamaza, haukuenenda mlimani ukaifanyia ibada. Ulipata tu kazi ukanyamaza, haukuenenda mlimani ukaifanyia ibada. Hebu angalia mpendwa, ulipata tu ndoa nzuri, haukuifanyia ibada. Wakati mazingaombwe yameingia, huo ndio wakati shetani anakuchekelea, unaanza kulia na kuomboleza, kwa sababu alikunyima nafasi ya kuenenda mbele zake Bwana, ukakifanyia alichokupatia ibada. Na kutangazia siku ya leo, Bwana amenituma kwa ajili yako, nikafanya ibada kwa ajili ya maisha yako. Nataka ndugu mpendwa, siku ya leo ni siku yako, tukafanya ibada, tukaweka ukuta kwa maisha yako, kila mazingaombwe yaliyotumwa yakapate kusambaratika katika jina la Yesu Kristo. Nataka upendo kuwa kwa nyumba yako, wewe unafanya kazi Umeajiriwa, wewe unafanya biashara, uko na familia yako. Nataka siku ya leo tukafanya ibada, tukawakilisha nyumba yako, tukawakilisha kazi ya mikono yako, tukawakilisha biashara yako, tukawakilisha afya yako mbele zake Bwana, na kila mazingaombwe yaliyotumwa hakika ataenda kuondoka, na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu yako. Nataka ufanye jambo moja. Wewe nitumie jina lako, niambie unafanya biashara aina gani, umeajiriwa kwa kazi aina gani, watoto wako nataka niwafanyie ibada, nataka nifanyie hata afya yako ibada. Kama ni magonjwa yamekubana, tukaweza kuamini pamoja katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikupatie dakika 5. Kwanza ni kuingiza kanisani, na katika zile dakika 5 ukiendelea kutazama shuhuda, nataka chukua simu yako, niandikie ujumbe mfupi, niandikie jina lako, uko upande gani, ni jambo gani hilo limekuwa tesi katika maisha yako, nami nitaweza kuingia katika maombi na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu yako katika jina la Yesu Kristo. Tuingie kanisani, kisha nawe naandikia ujumbe, nikiupata nitausoma, nitaongea nawe, nitaomba nawe, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu yako. Tuingie kanisani na Bwana akubariki, akutende mema. Amina. Tukuite nani?
Kwa majina naitwa Bridget Kavumbu
Kutoka pande gani?
kutoka pande ya Kayole.
Unasumbuliwa na nini?
Ni kifua kimenifuata last month.
Kifua inakukata. Saa hii iko namna gani?
Nasikia inauma na niko na ile kukohoa ya kufuatanisha.
Ehe. Unasikia nini saa hii kwa kifua?
Iko na uchungu.
Inakata. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Baba namtakasa dada mpendwa kifua chake na kutangaza maumivu yale afike mwisho kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. Sasa sikiliza kifua chako.
Nasikia inaachilia.
Iko namna gani ndani? Ulikuwa unasikiaje mbeleni?
Kwa nasikia inaniuma.
Na sasa unasikia nini?
I'm okay.
Unasikiaje?
Nasikia imeachilia.
Imeachilia. Ulikuwa unasikia imeshika, sasa unasikia imeachilia. Kutoka leo nimekufungua kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. You can sit. Tukuite namna gani?
Mary Awino,
Unasumbuliwa na nini?
mkono na mguu
Inakusumbua na njia gani?
inauma
Inaumia wapi?
kuanzia mabega mpaka hizi na huku chini,
Unasikiaje huku kwa mabega?
nasikia iko na uchungu.
Mwingi. Uliambiwa ni nini?
Sijui ni nini nileta,
Ukinua unasikia nini?
siwezi inua juu.
Tangu lini?
Miaka 1.5.
Shikanisha hiyo mikono. Shikanisha mikono yote miwili. Shikanisha. Baba Mungu wa Israeli, nabariki mama mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Natangaza tatizo la hili mikono likaondolewa. Mungu ukamwondolea uchungu kwa jina la Yesu. Mrehemu, muonekanie Baba mbinguni katika jina la Yesu, na miguu yake ukaanza kufungua kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amina.
Hebu sikiliza mkono wako na unasikia nini?
Inatembea,
Ina uchungu.
uchungu imeisha.
Ulikuwa unasikia uchungu wapi? Kwa mabega ulikuwa unasikia nini?
Kwa mkono kuanzia juu mpaka kwa vidole.
Ulikuwa sasa unasikia nini mpaka kwa vidole?
Sisikii kitu.
Hiyo uchungu imepotea. Na mguu ulikuwa unasikia wapi?
Mguu kuanzia mguu peke yake hiyo round.
Hebu fanya mikono namna hii.
Mali
Mikono ufanye namna hii. Unasikia nini?
hakuna.
Hakuna. Na imekuwa tangu lini?
Mwaka 1.5.
Na miguu unasikiaje?
Mguu bado iko na uchungu kidogo.
Gani?
Chini.
Kwa nyayo.
Pale pa kukanyaga.
Makanyangio. Funga macho. Baba, nabariki mama mbele zako, makanyangio yake na bariki na kutangaza akafunguliwa kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Sema amina.
Amina.
Tembea mpaka pale alafu urudi. Kuja. Unasikia namna gani sasa unapoitembeza? Unasikiaje?
Nasikia iko sawa.
Na ulikuwa unasikiaje ukikanyangia makanyangio?
Nilikuwa nasikia uchungu.
Kutoka leo na hata milele nimekufungua kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Sema amina. You are free and free indeed.
Amina.
Karibu sana. Tukuite nani?
Naitwa hapa Tiambani.
Kutoka pande gani?
Natoka Vihiga.
Na Nairobi?
Nairobi hapa nakaa hapa Mzulwa.
Unasumbuliwa na nini?
Nasumbulia na hii mgosi rangi busiku yote na umanga sioni msingisi busiku.
Usiku hapana lala.
Bado lala.
Na sasa unasikia ikiwaje?
Sasa mali ingia mlango hii sasa inakuwa baridi.
Haya, sikieni vizuri.
Umi sasa.
Nilifurahia sasa, nilikuona jana kwa TV ulikuwa na ubiri mzuri, sema leo mpaka nikuje kanisani.
Mnasikia vizuri?
Nilikuja.
Mzee anakiri na kusema ya kwamba huwa anakaa na uchungu kwa mguu full day, full night. Lakini wakati aliingia na ile mlango, mguu imekuwa baridi. Kumaanisha nini? Ile baridi sio baridi ya baridi yenye iko. Hiyo baridi ya kutoka huko juu. Kumaanisha ile shida imeondolewa. Tuseme ni amina. So sasa unasikia namna gani kwa mguu?
Nasikia sasa mzuri.
Baridi ile iko.
Baridi sasa naona sasa mtalala mzuri.
Eh?
Sasa usingizi nitakuja mzuri sana.
Uko miaka ngapi?
Miaka ni 67.
Kimbia mpaka pale alafu rudi hapa. Kimbia kidogo hivyo. Namna hiyo. Kumbe naweza kushinda pia, ongeza kidogo. Ongeza kidogo nione kama unaweza nishinda.
Iko mzuri. Iko sawa sawa.
Na imekuwa namna gani?
Ilikuwa nauma hata kufanya mnaiko ya shida sana.
Kukunja tu.
Kukuta tu saa yote ndio shida shida.
Na vile umekuja kanisani bila kuombewa imekuwa baridi na hiyo baridi kaenda na ukapona.
Sasa ninaona inapona sasa.
Hata ukikimbiza hujasikia kitu.
Nasikia hakuna kitu.
Na imekuwa muda kiasi gani?
Sasa iko sawa sawa.
Utaambia Mungu namna gani?
Naambia Mungu sande.
Na utulie kwa nyumba ya Mungu.
Natumia kazi ya Mungu sana.
Tutumikie Mungu.
Na sitakuacha. Nitakuja.
Utakuwa kama Ruth na Naomi.
Ndio.
Karibu sana kwa nyumba ya Mungu na uzidi kumtumikia.
Asante. Asante.
Amina. Tukuite nani?
Rose Muthoni,
Rose nani? Umetoka pande gani?
Kaura Junction.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Niko na ulcers,
Ulcers. Na nini ingine?
Kuganda miguu kutoka hapa kurudi chini.
Kutoka kwa magoti kwenda chini unaganda na ulcers. Unasikiaje kwa tumbo saa hii?
Ni hapa ndio inakuanga na uchungu
Saa hii unasikia nini?
kidogo tu.
Wekelea mikono mbili. Mungu kakuondolea ulcers leo na hata milele. Sema amin. Sema amen. Sikiliza tumbo lako. Unasikiaje?
Niko sawa.
Ulikuwa unasikiaje mbeleni?
Niko nasikia uchungu hata kama nimekaa niko nafanya hivi.
Lakini sasa imetulia. Imekusumbua muda kiasi gani?
Kutoka ile siku mzee alianza kunisumbua.
Usijali, for today I set you free na isirudi tena. Sema amina. Nimefungua miguu yako toka kwa magoti kwenda chini, hali ya kuganda iondoke saa hii kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Fanya mazoezi namna hii. Unasikia namna gani sasa?
Niko sawa.
Ulikuwa unasikiaje ukitembea ama ukifanyisha mazoezi?
Inagandanga pasta, nasikia kijoto mpaka inabidi najifunguanisha.
Na sasa unasikia nini?
Niko sawa.
Na isirudie tena ile tatizo, kuganda iondoke kikamilifu na hiyo shida ya asasi iondoke kikamilifu. Amina. You are blessed, you can sit. Tukuita nani?
Naitwa Helen Mbugua.
Kutoka wapi?
Natoka Kangemi.
Unasumbuliwa na nini?
Mi tumbo yangu hii huwa inafura and then unafika mahali nasikia inauma huku chini sana.
Ehe. Sasa unasikia namna gani?
Fika usiku karibu saa 9 nijikunja kabisa, hii uti wa mgongo unauma vibaya kabisa.
Sasa unasikiaje sasa tunapoongea nawe?
Sasa siumwi na uti wa mgongo.
Iliacha lini?
Sasa ile nilikaa hapa tu, alafu wakati
Kwani kuna nini huko kwenu? Tupigie Bwana Yesu makofi. Yaani watu wengi wanakuja hapa wanasema ya kwamba tangu alipoingia hapa ilinyamaza. Kumaanisha hapa ndani kuna kitu. Ndiposa nikasema kwamba mafuta haya nimekupatia ni ya madhabahu haya na yaliyo ndani yangu. Kwa sababu kuna madhabahu, kuna mafuta Mungu ameachilia kwa haya madhabahu na kuna mafuta bado nimeyabeba. So uliingia uti wa mgongo ukanyamaza.
nikanyamaza. Alafu then hapa
Hata hebu inamisha usikize vizuri. Inamisha ya kwanza usikilize vizuri. Hata mimi nashukuru Mungu wa haya madhabahu. Hata mimi kama naweza gonjeka ananiponyea tu hapa. Unasikiaje?
iko sawa.
Na ilianza kuuma lini uti wa mgongo?
Hii mgongo imeuma muda mrefu sana kozi
Miaka kama ngapi?
ni kama miezi 8 hivi.
Ehe, na hiyo ingine umesema ni gani?
Hapa hivi napo inakuja inafura, then naonekana ni kama niko pregnant, then na bleed sana.
Ehe. Ehe. Sasa unasikiaje? Hali iko namna gani?
Nimetoka nikaenda haja ndogo, kurudi nikasikia kumepungua kidogo.
Ehe.
Sasa hapa chini hapa.
Tumbo. Ehe.
Kwa umbali tu.
Sasa unasikia nini? Pale chini.
Ni hapa ni ile uchungu, ni kama
Pashike. Sema asante Yesu kwa kuniponya.
asante Yesu kwa kuniponya.
Sema amina.
Amina.
Pafinya mara tatu. Unasikiaje?
Kuko sawa?
Kuko sawa. Na kusirudi tena kuwa na tatizo. Na imekuwa kwa muda kiasi gani?
Eti?
Imekuwa kwa muda kiasi gani?
Ayo, karibu miezi 3 hivi.
Isirudi tena kwa jina la Yesu. Semeni amina.
Mimi naitwa Helen.
Unataka Mungu atende jambo gani? Unasema miguu sasa unasikia namna gani? Miguu sasa unasikia namna gani?
Mzito na uchungu.
Na ilianza lini?
Juzi jioni ndio nilisikia uzito uzito, jana ndio ilikuwa zaidi kabisa.
Funga macho. Sema Bwana Yesu, unifungue miguu yangu leo na hata milele.
Bwana Yesu unifungue miguu yangu leo na hata milele.
Sema amina.
Amen.
Tembea mpaka pale alafu rudi hapa. Pale alafu rudi hapa. Ongeza kaspidi kidogo. Endelea tu, endelea tu. Be thou free and free indeed. Semeni amina.
Amen.
Unasikia namna gani ukitembeza?
Saa hii nasikia tu unaenda kutoka huyo uzito, lakini kikanyanga nasikia ni kama niko na sponge.
Huyo kitu naenda kutoka. Unasikia aje sasa ile uzito?
Uzito imefungua, iko light miguu, haiko uzito sasa, niko sawa.
Iko aje? Iko uzito ile? Sasa unasikia aje? Hebu kimbia sasa, ulikuwa unatembea, kimbia kidogo. Namna hiyo. Tupigie Bwana Yesu makofi. Nimeona ukiwa shule ulikuwa unaenda 100 meters. Je, umesema sasa unasikia namna gani ukitembeza namna hiyo?
Saa hii nasikia vizuri.
Na uendelee hivyo na isirudi tena, sema amina.
Amen.
Unakaa pande gani?
Kitengela.
Mbali. Mungu wa Israeli. Vile umekanyanga hatua kutoka Kitengela na umekanyanga hapa. Nimesema tatizo la miguu yako lifike mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Enda ukafurahia Mungu. Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa namna gani?
Sara Mwingi.
Kutoka wapi? Unasumbuliwa na nini?
Mi shida yangu ni tumbo kuniuma hapa.
Ongea kwa sauti.
Kuuma ni tumbo.
Kuumwa ni tumbo. Wapi?
Hapa hivi na saa zingine inafura inakuwa kubwa sana.
Asas.
Sijui inaambiwa ni ulcers.
Unasikia nini hapa saa hii tukiongea na wewe?
Sasa hivi amenyamaza kabisa.
Pamenyamaza tangu lini?
Tangu niliingia hapa kanisani.
Tangu uliingia kanisani pamenyamaza. Na pasiongee tena, ama pasiwashe tena, ama pasiume tena, leo na hata milele. Kuna mahali pengine
Ingine ni hii macho. Macho nasikianga kama iko na mchanga.
unasikia kama macho iko na mchanga. Na sasa unasikia nini?
Hata sasa nasikia tu hivyo.
Unasikiaje?
Nasikia tu kama iko na mchanga.
Unasikia kama uko na mchanga. Kwa hivyo tutoe huo mchanga kwa jina la Yesu. Semeni amina.
Amina.
Sasa sikiliza hiyo macho yako. Sikiliza uniambie unasikia nini.
Hakuna.
Ongea kwa sauti kubwa kama yangu.
Saa hii hakuna.
Imeisha. Kuna mahali pengine?
Hakuna bali mengine.
Sasa umepona macho na ukapona ulcers. Be thou free today and forever in Jesus name. Sema amina.
Amina.
Naitwa Margaret Omronje kutoka Kibera.
Ehe.
Yeah.
Mwili inasumbua wapi?
Hii mwili nimegonjeka arthritis kutoka 2015.
2015, miaka 6.
Miguu imekuwa ikinisumbua.
Sasa hii hali iko namna gani tunapoongea nawe?
Saa hii tangu nianze kupata maombi yako imepungua, hata sikuwa naenda nje kwa haja.
Ehe.
Nilikuwa naenda nje kwa haja, nilikuwa naenda kwa ndoo, mtoto anaenda
Uko unaenda wapi? Wewe, hebu sikilizeni hapo vizuri. Hatukuwa unaenda wapi?
kwa ndoo kwa nyumba.
Huko unaenda kwa choo ile ya ploti, kwa sababu ungeinama.
Ashindwa hapana.
Ulikuwa unaenda choo wapi?
Asingeinama kwa ndoo kwa
Alafu nani anapeleka kumwaga?
msichana wangu.
Ako wapi?
Sijakuja na kwa shuhuda.
Mahali alipo Mungu amuinue na ambariki. Semeni amina.
Amen.
Wewe unasikia ushuhuda wa mama kabla hajaanza maombi ya hapa, arthritis ilikuwa mnamkula, hangeenda kwa choo nje, alikuwa anaenda kwa ndoo na msichana wake ndiye anaenda kumwaga. Huyo ni msichana na nusu. Abarikiwe mahali alipo. Simjui, lakini huyo ni msichana wako.
Amen.
Huyo ni damu yako.
Amen.
Wewe.
Amen. Sasa ndio niliendelea hivyo kusikia maombi kutoka hapa. Nimemeza dawa, nimeshindwa, ya pressure ikashindwa, lakini maombi imenitoa chini, naweza tembea, naweza kujifulia, isipokuwa ilikuwa inafika wakati fulani sasa nasikia hii miguu sehemu za chini huko ni mzito, siwezi nikatembea haraka.
Wewe.
Na ajabu ni kwamba nilipochikaza nikanyaga hapa, imekuwa mara ya kwanza. Huwa mtumishi wa Mungu ananiombea kupitia simu ya sasa nilipofika hapa.
Kwa simu tu. Na yani hajawahi kanyanga hapa. But amekuja na amefunguliwa kwa jina la Yesu. Akiwa nyumbani tu kule.
Amen.
Amekuja hapa to testify maajabu ya Mungu.
Amen. Sasa nilipofika hapa nimeenda, ya ndio nimekuona kwa macho.
Yaani leo ndio umeniona kwa macho, lakini umefunguliwa ukaanza kwenda kwa choo kwa nyumba yako Kibera kwa maombi ya simu kama hujai kanyanga hapa.
Ndio.
Wewe ni mama wa miaka ngapi?
Niko na 51.
51.
Yes.
Kwa hivyo hata ukichukua Biblia unasema hivyo ndivyo ilivyo.
Yeah.
Sasa ndoo ni ya kufulia nguo. Sasa itumie kwa mambo mengine.
Amen.
Miaka ngapi? 5, 6.
Amen.
Tutaambia Mungu na magani azidi kutukuzwa.
Amen.
Kwa mama kama huyu, na leo kuja tutumikie nani? Mungu. Na ningetaka msichana kwa miaka ngapi?
Msichana ako na 15 ndio amefanya 8.
Mtoto wa darasa la 8.
Hiyo ndio inaitwa upendo wa mtoto kwa mzazi. Mama kwa miaka 51, msichana kwa miaka 15, lakini kwa miaka 5 mama amekuwa anajisaidia kwa ndoo. Haja ndogo na haja kubwa, si ni kweli?
Ndio.
Na mtoto wa miaka 15 ndiye anapeleka kumwaga kwa choo. Huyo ndiye Mungu tutakayetumikia.
Amen.
Na Mungu kwa maombi tu ya simu amemtoa kwa nyumba akamleta hapa, na amekuwa anajipeleka sasa kwa choo. Msichana ameshapumzika sana kusoma. Mama, from today Mungu uliyeamini akufungue leo na hata milele na akutunze kwa wema wake.
Amen. Amen. Amen.
Na mimi natangaza kuanzia leo, kuanzia juu ya kichwa hadi chini kwa nyayo zako, kwa viungo vyako vyote, wacha arthritis ife ikauke leo na hata milele.
Amen. Amen.
Semeni amina.
Amen.
Pigieni Bwana Yesu makofi. That's a great testimony.
Amen.
Huo ni ushuhuda mkubwa sana. Hata mimi imenishangaza. Na mimi nitatumikia Mungu milele na milele. Watu wake wafunguliwe, wapate nafuu, maisha isonge mbele.
Amen.
Mama, ukitembea unasikiaga namna gani?
Naam. Sasa hii nikitembea nasikia mzuri, kwa maana nilikuwa nikakuja nikadharauliwa hata na mzee, hata na familia yao, nikawachwa hivyo, nikakaa hivyo peke yangu.
Yaani ulidharauliwa.
Ni vile tu shule ya mtoto anasoma.
Waliokudharau siku moja atakusalimia kwa heshima.
Yeah.
Pigieni Bwana Yesu makofi. Waliokudharau siku moja watakusalimu kwa heshima. Enda upate kibali kwa watoto, kwa mzee na kwa familia.
Asante. Asante. Amen.
Amina. You are blessed.
Asante.
How are you? Your names? Toa mask kidogo ndio uweze kuongea.
Esther Wamaiza.
Niangalie, unaitwa nani?
Esther Wamaiza.
Kutoka wapi?
Banana.
Banana. Unasumbuliwa na nini?
Kichwa na tumbo.
Unasikiaje kwa kichwa?
Inaniuma.
Inakuuma. Sema Bwana Yesu, uniponye kichwa changu.
Bwana Yesu uniponye kichwa changu.
Sema amina.
Amina.
Pigia Yesu makofi hivi. Sasa tingiza kichwa hivi. Unasikiaje?
Hainiumi.
Ilikuwa inakuuma tangu lini?
March.
Tangu March. Na sasa tuko mwezi gani? Kwa hiyo ni kama miezi 2.
Tuko
Kutoka leo isikuume tena, uende ukasome. Kuna mahali pengine panakusumbua.
tumbo.
Unasikiaje kwa tumbo saa hii?
Nilienda hospitali nikaambiwa niko na gas mingi.
Gasi mingi. Na saa hii unasikiaje kwa tumbo?
Kuchoma choma
Inachoma chomea wapi?
hapa.
Sasa toa mkono niwekelee yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, natakasa mtoto kana asas kwa jina la Yesu Kristo. Semeni amina. Nimekufungua. Shika tu, sikiza tumbo lako. Unasikiaje?
Kwa sawa.
Utaambia Mungu namna gani?
Santi.
Eh?
Santi.
Mimi nafikiri uko class 6, kumbe ni form 4. Ubarikiwe sana na uende usome uniletee grade mzuri. Sawa sawa. Barikiwa sana, you can sit. Huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Tunakuita nani?
Kwa majina naitwa Janet Kemunto.
Sauti kubwa.
Janet Kemunto kutoka Lufen.
Kutoka wapi? Lunga lunga. Mwili nakusumbua wapi?
Niko na ugonjwa ya sukari.
Uko na ugonjwa wa sukari na gani ingine?
Na macho nilikuwa kipofu.
Eh?
Nilikuwa kipofu macho, alafu nikafanyiwa operation.
Ikaona. So sukari inasoma ngapi?
Nilisoma 24.
Oh, pole. Funga macho. Baba Mungu wa Israeli, namfungua huyu mama. Sukari ikaondolewa katika mwili wake kwa jina la Yesu. I bind that satanic spirit na natangaza kuanzia leo akawekwa huru na unywaji wa madawa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. You are free and free indeed.
Amen.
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 You can see it. Utakuja kunipatia ripoti ya sukari. You are welcome.
Amen.
Jina tukuite nani?
Naitwa Faith Wambui kutoka hapa Sauri Moyo, lakini kwetu ni Kirinyaga.
Kutoka wapi? Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Nasumbuliwa na mwili yote huku nyuma, huku mgongo na tumbo, kila mahali, alafu
Wapi? Mgongo na tumbo. Yaani mwili yako inauma kwa ujumla yote.
yote mpaka naganda mpaka miguu.
Kuanzia juu ya kichwa hadi chini kwa nyayo zako unaumwa. Leta hii mkono moja.
Hata kanisa shindwa kuenda na
Unakaa kwa nyumba. Sasa unaponea hapa na uendelee kuja sawa sawa. Funga macho. Mungu wa Israeli, na mfunga huyu baba kuanzia juu ya kichwa hadi kwa nyayo zake. Maumivu yote yafike mwisho, mwili wake ufunguliwe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Eni, achilia. Enda mpaka pale mbio mbio, alafu rudi hapa. Wĩ nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩhana tawe, nĩwĩkĩte wega. Umesema unaitwa Wambui.
naitwa Faith Wambui.
Unatembea unasikia namna gani?
Nasikia vizuri mgongo, nilikuwa nasikia kama inakatwa. Saa hii
Ulikuwa unasikia kama mgongo inakatwa, sasa iko namna gani?
Saa hii nasikia vizuri mpaka tumbo.
Na tumbo?
Saa hii venye niliingia pale nilisikia tumbo imewachilia na kichwa.
Ehe. Sasa mgongo nayo imeachilia na kichwa imeachilia. Sasa ungeambia Mungu namna gani?
Na pia Mungu ni asanti.
Karibu dada.
Asante.
Tukuita nani?
Naitwa Ruth Njoki kutoka Uthiru.
Kutoka wapi Njoki? Uthiru. Unasumbua na nini kwa mwili?
Kichwa
Inaumia wapi?
hapa katikati ama saa ingine huku nyuma.
Inauma nyuma na katikati. Hapa Mungu akutakase, hapa Mungu akufungue. Sema amina. Haya, tumeombea hapa juu na hapa nyuma.
Ndio.
Sasa unasikia namna gani? Tingiza kidogo.
Sasa kichwa nasikia kisunguzungu.
Tingiza kichwa kidogo.
Kisunguzungu.
Unasikiaje hapa juu sasa?
Kisunguzungu.
Na uchungu?
Uchungu imeisha.
Unasikiaje kizunguzungu wapi?
Nasikia kichwa kama inaenda hivi.
Tutoe kizunguzungu hivi. Semeni amina. Sasa sikiliza.
Sisikii.
Ongea kwa sauti kama yangu.
Sisikii.
Kizunguzungu nayo imeenda. Ilikuwa kuumwa na kichwa juu na nyuma na kizunguzungu.
Ndio.
Muda kiasi gani?
Saa ingine kichwa inaniumaka mpaka nashindwa hata na kuona.
Nasema hiyo shida imekuwa muda kiasi gani?
Hii imenisumbua miaka mingi.
Miaka mingi ni kama ngapi?
Miaka kama 17, 17, 18.
17. Na leo imetii sauti na isirudi tena leo na hata milele kwa jina la Yesu.
Nasikia kama
Sema amina.
Amina.
Kuna mahali pengine panakusumbua?
Niko na arthritis.
Arthritis inasumbua wapi?
Mikono inaganda
Vidole? Joint unasikiaga aje za vidole?
huku uchungu sana kwanza hata
Uchungu sana. Nyosha mikono mbele hivi. Arthritis toka namna hiyo.
Amen.
Arthritis toka namna hiyo. Sema amina.
Amina.
Kuja mikono namna hiyo uchezeshe mpaka huko kwa joint. Niki uguo. Uraigua atia?
Matiratura riu.
Haya, matiratura riu. Siongee na Kiswahili na mimi ni Mswahili.
Hainiumi sasa.
Sasa unasikia aje?
Sasa nasikia iko nafuu.
Ongea sauti kama yangu.
Nasikia nafuu sasa.
Sasa unasikia nafuu sasa. Nimeona unajua Kiswahili sanifu.
Nilikuwa siwezi nikakunja hivi.
Ungekunja hivi na sasa unakunja.
Hapana. Mikono yangu ilikuwa nafikaga hapo.
Na vidole unasikiaje sasa?
Vidole hata saa hii ni mzuri.
Ni mzuri. Na miguu inakuwaga aje?
Sasa miguu kutoka hapa hivi. Nasikiaga kama kutoka hapa mpaka chini kama sina.
Kutoka kwa johoro mpaka chini unasikiaga aje?
Inaniuma sana sana sana, inaniuma sana hata saa ingine silali.
Inakuuma sana. Nimeweka mshipi kwa kiuno chako na kuondoa arthritis kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tena kwa miguu yako kwa jina la Yesu ukawekwa huru leo na hata milele.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen. Amen.
Ndio kirugarugaga nginya haria no kirukaruka arafu rudi. Ona kwa mukuru ni uguo. Ũka rĩu ndũkaringe ũcio. Namna hiyo. Ũraigua ta no inamia njohero maita matatu. Inamisha njohero maita matatu alafu uinuke juu. Namna hiyo ya pili na ya tatu ya mwisho. Unasikia namna gani?
Miguu imekuwa mzuri.
Oh, sauti, toa toa mask.
Miguu ni mzuri sasa.
Miguu iko aje?
Mizuri. Miguu inaniuma lakini sio sana.
Hapa njohero unasikia aje? Ngoja, kwa jina la Yesu nafungua kiuno chako, sema amina.
Amen. Amen.
Inamisha tena mara mbili. Ukaigua atia?
Atiratura riu.
Sasa hapa umeongea na Kiswahili.
Hainiumi.
Haikuumi sasa, funga macho.
Hapana.
Baba nambariki udada kuanzia leo na hata milele. Tangaza arthritis haina authority juu yake.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina.
Amina.
Margaret Muthoni.
Margaret Muthoni kutoka wapi?
Pipeline.
Pipeline. Unasumbuliwa na nini?
Matiti kuuma.
Inauma. Tangu lini?
Inaendaga inaacha alafu inarudi.
Kuna mtoto ananyonya?
Eh?
Mtoto ananyonya?
Ati?
Kuna mtoto ananyonya? Sasa unasikia aje ndani?
Nasikia uchungu inahama inatoka pande hii inakuja pande hii. Alafu
Leta mkono. Shika mikono mbili hapa juu. Nafungua matiti yako yote mawili na yatakasa ndani na nje kwa jina la Yesu. Sema amina.
amen.
Geuka pande hii. Uangalie pande hii. Shika zote mbili usikilize uniambie. Asante Yesu kwa matendo yako. Amina. Geuka pande hii. Unasikia nini unaposhika? Kwa sauti yako.
Sisikii.
Umeshika sasa, ulikuwa unasikia uchungu na sasa usikii.
Eh.
Imekuwa miaka ngapi?
Eh?
Ama muda kiasi gani?
Ati?
Imekuwa muda kiasi gani? Tangu mwaka gani yani?
Hii mwaka tu.
Hii mwaka. You are free today and free indeed. In Jesus name. Tatizo lile lisikurudie tena. Sema amina.
Amen.
Wewe mrathime na wewe muohore.
Amen.
Amen. Wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miguu nasikia miguu zinaniuma, hizi manyama zinakaa kama mguu haiwezi kawacha ingine, nisiwezi
Ehe.
Sasa unasikiaje ukitembea?
Sasa
Shika mikono yako hapa mbili, yote mbili. Funga macho. Baba Mungu wa Israeli, nabariki mama mbele zako. Na mfungua tokana na arthritis kwa jina la Yesu Kristo. Miguu yake, nyama yake ukaifanya wepesi, mishipa yake ukaifanya wepesi, magoti yake na ankles zake kwa jina la Yesu Kristo. Baba ukafungua ukamtendea, rehema zako na neema yako zikaza kwa juu yake. Kwa jina la Yesu Baba na kuamini, sema amina.
Amen.
Tembea kidogo pole pole mpaka hapa, alafu rudi hapa. Wemwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩhana tawe, nĩwĩkĩte wega. Ukitembea unasikia namna gani?
Nikitembea nasikianga kama kiuno kinatoka.
Na sasa unasikiaje?
Sasa hii nimeanza kusikia, nimeanza kuja sana.
Ukitembea unasikiaje sasa umetembea?
Sasa hivi vile nimetembea, nimeanza kusikia uchungu ikienda.
Ehe. Unasikia ile uchungu unasikiaga ukitembea?
Hapana, sasa saa hii imeanza kukua kidogo.
Unataka ishe kabisa. Funga macho.
Nataka ishe kabisa.
Wekela mikono kwa kifua. Wekela mikono yako kwa kifua, funga macho. Kwa jina la Baba, kila pepo aliyetumwa kwa mwili wako kukutesa na gonjwa la arthritis afe na ondoke ndani yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina.
Amen.
Tembea tena mpaka pale na urudi hapa. Wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩhana tawe. Wekela mikono tena kwa kifua. Arthritis na kunenea kutoka kwa kiuno kwenda chini kwa nyayo zake, ondoka, uachilie haya maisha kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina.
Amen. Saa hii niko sawa sasa. Singeweza kuinama, singeweza kutembea, mguu iwezi kawacha ingine.
Sasa imeachana, kila mguu inatembea kivyake, na ndiposa nikasema akaponea nyumbani, utaponea hapa, utukuze Mungu.
Nimeachana.
Imekuwa miaka ngapi?
Arthritis imenikula kwa miaka 3.
Miaka 3. From today tumetangazia arthritis ife ndani yako na ndani ya maisha yako kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu, sema amina. You are free and free indeed.
Amen. Amen.
Amen.
Naitwa Moses Kieko kutoka Thika, lakini kwetu ni Nakuru Njoro.
Aha. Yeah. Nakuru Njoro.
Yeah.
Unakaa Thika.
Thika ni kazi tu.
Sasa umesema shida ni gani na kusumbua?
Shida ni macho na pressure na answers.
Macho, pressure, ulcers.
Na pressure na answers.
Tuanze kwa macho. Inakusumbua na njia gani?
Macho kama saa hii nikitoa nasikia kizunguzungu. Yaani
Hebu miwani.
hiyo miaka yote sijaikaa bila goggles.
Ulijua miwani ukiwa mtoto wa miaka ngapi?
Yes. 4.
Miaka 4. Sasa uko miaka ngapi?
Saa hii niko 30.
So umevaa hii miwani miaka 26.
Yes.
Na sasa umetoa unasikia kizunguzungu.
Saa hii nasikia kizunguzungu.
Kizunguzungu natolewa hapa. Funga macho. Be thou set free in Jesus name. Sema amina.
Amen.
Angalia mbele. Sasa unasikia nini?
Hey.
Itaenda. Sasa unasikia nini?
Yes. Sasa imeondoka hiyo kizunguzungu.
Eh?
Kizunguzungu imeondoka.
Imeenda wapi? Eh?
Imeondoka kabisa, sisikii kizunguzungu.
Macho unasikiaga nini ndani?
Macho shida.
Yaani miaka 26 from the age of 4 to the age of 30.
Yes. Yeah.
Miwani ndio hii. Hii ni ya pesa ngapi kwanza?
Miwani. Hiyo ni 8,000.
5,000.
8.
8,000.
Yeah.
Ya pesa ya kulipa nyumba inaenda kwa miwani.
Inaenda kwa miwani.
Sasa macho unasikia namna gani saa hii tunapoongea?
Sasa inafanya mpaka nikuliona na kichwa na bado sasa last year 2020 ndio sasa ilifanya pressure yangu ya mke.
Funga macho. Hii miaka ni mingi. Funga macho. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Tatizo la macho naling'oa na kutangaza huru wake. Roho ya kuvalishwa miwani nimeiondoa. Takasa macho haya Mungu wa Israeli. Takasa mwili wake kwa ujumla kuanzia juu ya kichwa hadi chini kwa nyayo zake. Nimetangaza tatizo hili vile ameamini akaja hapa lifike mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina.
Amina.
Angalia. Unasikia namna gani?
Hiyo kizunguzungu imetoka kabisa. Imetoka.
Na macho ukiangalia watu unaona nini?
Macho nikiangalia watu bado naona, lakini sasa wakati nikikuja hapa kama nikitoa miwani ama wakati hata niko kwa nyumba nikitoa miwani huwa kitu ya kwanza nasikia kizunguzungu.
Na sasa imeenda.
Saa hii imeenda. Kitu ya pili, yani unaona, yani yoni mbali.
Uone baada saa hii unaona aje kule nyuma wazee wakiongea?
Saa hii naona mzuri.
Hakuna kitu ambacho inafichika kwako.
Hapana.
Ukiangalia mwangaza unasikiaga nini?
Mwangaza nikiangalia Mara mingi hiyo inatoa nini? Inatoa machozi. Nasikia kujikuna.
Kabla niombee bibi yako, utoke nje mpaka kwa stairs, utembee na hapo alafu urudi, sawa sawa.
Sawa.
Nimekupea dakika 3. Amina. Shika hii. Tupigie Bwana Yesu makofi. Sasa umetembea huko nje.
Hata sisikii kitu.
Wewe.
Kwa macho hiyo.
Pigieni Bwana Yesu makofi kidogo.
Kwa macho hiyo shida imeenda kabisa.
Tutaambia Mungu namna gani? Unajua, this is not just healing, this is a miracle. Kwa nini nasema it is a miracle? Kuvaa miwani tangu class 4 uende class 5 mpaka class 8, tena uende mpaka form 4, uende college, uende kazi, upate msichana, uchumbie, uoe, uzae watoto wawili, bado miwani kwa macho. But today,
Yeah.
your liberation has come.
Yeah.
Yaani umetembea kwa jua huko, kwa mwanga mwingi, but no problem.
Yeah. Yeah, na kitambo nikitoa tu hivyo, hata nichungulia dirisha hivyo nasikia kizungu.
Sasa umeangalia watu huko ukafurahia huko nje.
Kabisa nimeangalia.
Yaani hakuna kinachokutatiza.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Utaambia Mungu namna gani?
Niambia Mungu asante. Sasa ile kitu imebaki ni kukuliwa na kichwa tu.
Kukuliwa na kichwa. Unasikiaje kwa kichwa?
Kichwa inanikula, inanikulia hapa.
Wapi?
Inanikulia.
Hivyo tu. Mungu wa Israeli. Vile amemfungua mke wako kwa kichwa, hiyo ndio ikufungua. Sema amina.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Sikiliza kichwa chako.
Imeenda. Imeenda.
Wapi? Hujui. Imeenda kwenye ilitoka.
Imeenda kwenye ilitoka.
Amen. So I bless your family, I bless your life in Jesus name.
Amen.
From today, Mungu wa Israeli ajitukuze kwa maisha yako.
Yeah. Yeah.
Kazi yako ipanuke, njia zako zipanuke.
Amen.
Amina.
Nataka sasa nikuwe muumini wa hii kanisa.
Utakuwa muumini wa hii kanisa.
Kwa hivyo nataka kuokoka saa hii.
Wewe, hebu sikizeni maneno hapa. Kumbe hajaokoka. Niliwaambia mapema hapa, kupona sio kuokoka, kupona ni imani. Sasa unaamini unapona, then sasa hii ni maajabu. Bibi ameokoka.
Yes, yes, yes.
Wewe. Sikizeni maneno mazuri hapa. Bibi kwanza amesema acha kwanza nijaribu Mungu wako. Kama ni Mungu nitaokoka. Bwana asifiwe sana. Si wasema kwanza amegojea zote ziishe. Shida ya macho miaka 26 imeisha. Maumivu ya kichwa yakaisha. Sasa kaona kilichosalia ni hiyo Yesu atembee na mimi. Tusemeni amina. Sema Bwana Yesu, naja kwako, nakiri makosa na dhambi zangu.
Bwana Yesu, naja kwako, nakiri makosa na dhambi zako.
Kuanzia leo nimekataa shetani na kazi zake.
Kuanzia leo nimekataa na kazi zake.
Nimekubali wokovu, nimekubali msalaba.
Nimekubali wokovu, nimekubali msalaba.
Kutoka tarehe ya leo nimekubali wokovu katika Yesu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nimeokoka na kuamini.
Kutoka tarehe ya nakubali wokovu katika Yesu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nimeokoka na kuamini.
Sema amina.
Amen.
Unasikia namna gani kwa mwili wako?
Nilikuwa nasikia kifua uchungu huko.
Ulikuwa unasikia kifua uchungu na sasa unasikia namna gani?
Saizi imetulia tulia.
Imetulia tulia ama imetulia?
Imetulia saizi tu nasikia tu kidogo huko.
Unasikia nini?
Kama nadungwa dungwa.
Kama unadunga dunga, nimekutakasa mara ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Piga push ups 4 hapa. 1, 2, 2, 1, 2, 3, oh, 3, ndio nenda ya 3. 3, 4. Amka sasa. Nimejua nisomaga kitabu sana nisahau mahesabu. Unaona narudi 1 nikienda nikifika 3. Unasikia namna gani kwa kifua?
Chungu imeisha.
Unasikiaje? Ongea kwa sauti.
Chungu imeisha saizi.
Ulikuwa unasikiaje mbeleni?
Nilikuwa nasikia kama nakatwa katwa huko.
Na sasa kukatakata imesha kuliko uongezeke imeondoka.
Imeondoka.
Utaambia Mungu namna gani?
Asante.
Na ilianza kusumbua lini?
Hiyo shida ilinishikanga nikiwa shule.
Ukiwa form?
Form 3.
Na saa hii miaka ngapi imepita?
Ilikuwa tu mwezi wa 3 hii mwaka.
Funga macho. Kuanzia leo na kuendelea nimetangaza roho ya magonjwa ifike mwisho kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Jina tukuita nani?
Kwa majina naitwa Jacqueline Wambui.
Wambui. Kutoka wapi?
Murang'a, lakini natoka Ruaka.
Nini kinachokutesa?
Naumwa na mgongo sana. Na nimekuwa na discharge, imekuwa ikitoka, alafu inaisha, inatoka, inarudi.
Inarudi tena. Sasa mgongo unasikiaga nini?
Mgongo nasikianga inaniuma sana.
Sasa ukipona mgongo, hiyo ingine umetaja ikauke leo na isiwahi rudi tena. Sema amina.
Amen.
Nimefungua kiuno chako mara ya kwanza, Mara ya pili na mara ya tatu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Sasa guza viatu vyako mara tatu ukiamka. Guza viatu vyako mara tatu ukiamka. Chini ukienda straight. Unasimama mpaka unaangalia watu. Hiyo. Ya kwanza ndio hiyo, ya pili ndio hiyo, na ya tatu ndio hiyo. Tusemeni amina. Unasikia namna gani kwa kiuno chako?
Nimesikia sasa kama nimesikia. Kuna kitu nimesikia sasa ni kama kuna kitu imefunguka.
Unasikiaje ukiinama na kuinuka? Ni kama ulikuwa umefungwa na mshipi fulani ikaachilia. Sasa unasikiaje ukizungusha kidogo?
Nasikia fresh.
Unasikia fresh.
Sio venye nilikuwa nasikia.
So ukiinama ulikuwa unasikiaje mbeleni?
Nilikuwa nasikia hata nikiwa pale nilikuwa nakaa kama bado mgongo ilikuwa ina
Ukiinama. Yaani unalini ndio mgongo ikae vizuri. But from today you are set free, na lile tatizo lisirudi kwako tena. Sema amina. You are blessed, you are free and free indeed. Amen. You are welcome. Karibu sana. Tukuite nani?
James Matoke kutoka kwa Ruben.
Kutoka wapi? Habari ya Ruben.
Ni salama kabisa.
Mwili nasumbua wapi?
Basi nimesumbuliwa na tumbo kwa karibu miaka 10, gas inakuja, yeah.
Miaka 10. Sasa ama gas peke yake.
Gas peke yake.
Sasa unasikia nini kwa tumbo?
Nasikia tumbo la fura, imejaa.
Unasikia imejaa? Wekelea mikono. Natoa gas ndani ya tumbo lako, sema amina.
Amen.
Na isirudi tena leo na hata milele, sema amina.
Amen.
Toa mikono, shika tumbo lako. Unasikia nini ndani?
Yeah, nasikia vizuri.
Unasikia hiyo gas?
Sisikii kwa sasa sahi.
Ulikuwa unasikia mbeleni, saa hii.
Kwa sahi sisikii.
Na mbeleni na saa hii hakuna.
Mbele nilikuwa nasikia kifura, sahi hakuna.
Na isirudi tena kwa jina la Yesu. Kuna jambo lingine?
Hakuna.
Ni hiyo tu.
Yeah.
Nimefanya ukuje hapa.
Kuna ingine
Imekutesa kwa miaka ngapi?
kwa miaka 10.
Miaka 10.
Yeah.
Na hiyo miaka 10 ifike mwisho leo, uwekwe huru. Ukale na ukanywe unachotaka.
Oh.
Bali sio kupimiwa na madaktari kwa jina la Yesu. Sema amina. You are free indeed in Jesus name.
Amen. Amen.
Amen. Unaitwa?
John Tasia.
Kutoka wapi? Tasia. Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Eh?
Unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na pneumonia.
Pneumonia.
Unapata saa zingine nasikia hapa side ya nyuma, nasikia kifua
Pneumonia inakusumbulia wapi? Unasikia nini kwa kifua?
kundungwa ndungwa, alafu kundungwa ndungwa.
Yeah? Unasikia unadungwa kwa kifua tangu lini?
Haiko na miezi kama 3.
Funga macho. Mungu kamuondolea pneumonia kwa mwili wake kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Sikiliza kifua chako. Fanya mazo hivi. Unasikiaje?
Iko light.
Iko light. Hiyo kudungwa unaisikia sasa?
Hapana, sisikii.
Na umesikia miezi ngapi? 3.
Mara
Nimekutangaza pneumonia free in Jesus name. Sema amina.
amin.
Mahali pengine panasumbua ni wapi?
Kuna kitu nilikuwa nasikia hapa nyuma hivi.
Eh?
Kuna kitu nilikuwa nasikia hapa nyuma kama kuchomeka hivi.
Ulikuwa unasikia kama kamechomeka na sasa iko.
Hapa nyuma na mgongo.
Eh? Sasa unaisikia?
Hapana, saa hii sisikii.
Imepotea, na kwa hivyo ilikuwa bado sehemu ya pneumonia. Maana tukiombea pneumonia ndio imetoroka. Kuna mahali pengine panauma.
Ile ingine ni mgongo hapa chini.
Unasikia nini?
Inakata saa zingine nikiinama inauma.
Sasa unasikia nini? Inauma. Kiuno.
Nikiinama hivi nasikia.
Funga macho. Nafungua kiuno chako na kukuweka huru. Sema amina.
Amin.
Inamisha kiuno chako mara tatu kwa haraka haraka. Tosha. Unasikia namna gani?
Iko sawa.
Kiuno imepona, pneumonia situation imetoka kwa kifua chako na kwa mabega yako. Enda ukafurahie Bwana na utumikie katika ujana wako. Amina. You are blessed. Tunakuita nani?
Awino Wangeshi,
Wangeshi. Kutoka wapi?
Dandora.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Naumwa na tumbo ya chini.
Aha.
Nimekunywa dawa, nimekunywa herbal, nimeona gynecologist.
Sasa unasikia tumbo namna gani?
Inakuanga na burning pain na I ishi throughout for 3 years.
Sasa unasikia aje?
Pain inakujanga pain on and off.
Sasa iko hali gani?
Saa hii siumwi as such, lakini the whole of jana nilikuwa in pain.
Funga macho. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Baba, nabariki ndoa mbele zako na mfungua tokana na kila uchungu wa mwili. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, sema amina.
Amen.
Within those 7 days by Sunday ukuje uniletee ushuhuda ama katikati ya wiki. Amina. You are blessed in Jesus name. Amen.
Alafu niko na kakitu kako kwa matiti, kitu iko kwa na matiti na kuanga sometimes painful, so painful.
Uko na kitu aina gani?
Ka 23.
Uko miaka ngapi? 23. Funga macho na uwekele mkono mahali iko. Mungu wa Israeli, Na mfungua huyu mtoto. Uvimbe ndani ya titi lake ukaliondoa kwa jina la Yesu. Sema na amina.
Amen.
Geuka pande hiyo, shika uangalie. Shikia nje tu. Wemegana niwagĩrĩire. Geuka sasa. Unasikia namna gani?
Uchungu kiasi.
Kwa hiyo kitu unasikia ina aina gani?
Ni kadogo.
Kalikuwaje mbeleni?
Kalikuwa kakubwa kaka mshipa, lakini sahii ni kadot.
Wekelea mkono. Natakasa titi lako na uvimbe ule ukapotea. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Geuka tena, angalia na uangalilie nje. Wemegana niwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩhana tawe.
Oh, lakini bado na feel pain.
Unasikia umekashika sasa?
Akako uchungu kiasi.
Hiyo kauvimbe kameondoka. Sasa imebaki nini?
Uchungu kiasi.
Sasa ageuka nyuma, wekelea mkono. Baba Mungu wa Israeli, mahali ambapo amekuwa na ule uvimbe, naomba Mungu kamuondoa ule uchungu kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Sema amina. Sasa finya finya hivyo.
Imeisha.
Hii ni inaitwa healing clinic. Tupigie Bwana Yesu makofi. Kauvimbe kameondoka na uchungu ule umeondoka. Umeokoka wewe? Si uongee ukweli?
Sijui.
Hata hujui kama umeokoka. Wewe ni mwana yuthi. Kuja kwa Yesu, kaa katika Yesu. Fuata njia za msalaba. Sawa sawa.
Sawa.
Kisha you make a conclusive decision. Piga magoti ndio huko. Dunia kule haina matunda, kwa Yesu kuna matunda. Sawa sawa. Amekuponya, amekufungua, muishie. Na matatizo yako yafike mwisho leo na hata milele. Amina. You are blessed, you can sit.
Basi mpenzi mtazamaji, umewatazama wapendwa waliokuja kwa nyumba yake Mungu, walikuwa wamebeba masaibu mengi, yani kumaanisha ya kwamba ukuta wao ulikuwa umeondolewa, yani shetani akarusha magonjwa ndani ya miili yao. Nataka nitangaze siku ya leo, hakuna jambo lisilowezekana katika Mungu. Kama uko pale kwa nyumba yako ama mahali popote ulipo, nataka nitangaze siku ya leo, Bwana Mungu wa majeshi hatakubali magonjwa, hatakubali mateso akuangamize, maana amenituma siku ya leo nikaweza kufanya ibada nawe, nikaweka ukuta kwa nyumba yako, nikaweka ukuta kwa biashara yako, nikaweka ukuta kwa kazi yako, nikaweka ukuta kwa nyumba yako, nikaweka ukuta kwa chochote ukifanyacho. Na hakika kuanzia siku ya leo Bwana Mungu wa majeshi atatawala. Unatazama katika maisha yako, kazi yako ni kushika pesa kisha zinatawanyika. Kwa sababu gani? Kazi yako na maisha yako, hela zako hazijawekewa ukuta. Nataka nitangaze siku ya leo, wacha na kibali chake Bwana kikapate kuachiliwa juu yako, na kila chochote unachokifanya ninakinyoshia kidole cha kinabii siku ya leo na kutangaza neema yake Bwana itaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Yale mazingaombwe unayopitia, nataka nitangaze siku ya leo yataenenda kuondolewa na mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu yako. Usiogope mpendwa, nataka siku ya leo tukaweza kuamini pamoja nawe. Nataka siku ya leo tukaweza kuomba pamoja nawe, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Najua ndio ukuta umeondolewa na ndiposa unaomboleza katika maisha yako. Ninajua ukuta umeondolewa na ndiposa nyumba yako haina amani. Ninajua ukuta umeondolewa na ndiposa biashara yako imeanguka. Ninajua ukuta umeondolewa na ndiposa visirani kazini. Ninajua ukuta umeondolewa na ndiposa afya yako imeathirika. Nataka nitangaze siku ya leo, wakati na majira yamefika, tukaweza kujenga ukuta hata katika nyumba yako. Kila roho ya visirani, kila roho ya aibu imeingia katika maisha yako, Bwana akapate kuiondoa na akakupatia maisha mapya, akakupatia mwanzo mpya. Kama vile Ayubu maandiko anasema akaenenda mbele zake Bwana, akatoa sadaka za kuteketeza hata kwa ajili ya watoto wake. Biblia inasema ya kwamba alikuwa na watoto 7 wa kiume, alikuwa na watoto 3 wa kike. Lakini Biblia inasema ya kwamba alipoenda pale mlimani hakuangalia huyu ni wa kike ama ni wa kiume, alitoa sadaka za kuteketeza, akawafungulisha na watoto wake, akaifungulisha na nyumba yake, ya kwamba shetani akitaka kuingia hanga alipata njia. Nataka niulize swali moja, ewe mpendwa, ulifanya ibada siku gani ya kuweka ukuta kwa nyumba yako, ya kuweka ukuta kwa kwa biashara yako, ya kuweka ukuta kwa kazi yako, ya kuweka ukuta kwa afya yako. Na ndiposa unaona mpendwa, wakati shetani anataka kuingia, anakuja kwa nyumba yako, anakuta kana kwamba hakuna ukuta, yani akiangalia ni roho ya visirani. Nataka nitangaze siku ya leo, wakati na majira amefika, tukaweka ukuta kwa nyumba yako, na kila roho ya visirani imekuwa inatawala, hakika itaenenda kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikienda kuomba, chukua nambari ya simu nimeiweka kwa runinga yako, unaweza kuitumia. Naandikia ujumbe, naambia waitwa nani, unatazama ukiwa upande gani, na ni janga gani hilo limeingia katika maisha yako, tukaweza kuliondoa na tukajenga ukuta ya kwamba shetani hatapata tena nafasi juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nataka upendwa, umeteseka kibiashara, umeteseka kikazi, pesa ishike mikono yako, visirani katika ndoa yako, visirani katika maisha yako. Nataka uweke mkono wako hata juu ya kifua chako, tukaweza kuamini kwamba pamoja na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu yako. Kisha wewe mpendwa, kama unaumia katika mwili wako, yani umegonjeka, nataka nikutangazie wakati na majira yako ukapokea uponyaji umefika. Nataka tuchukua mkono wako, weka mahali ambapo unaugua katika mwili wako, tukaweza kuamini pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu yako. Wacha tukapate kuomba. Baba Mungu wa Israeli, ninalibariki, ninaliinua jina lako. Wewe ni Mungu asiyeshindwa, wewe ni Mungu aliyejawa na mamlaka na uweza. Ninamkabidhi mpendwa mbele zako Alfa na Omega. Baba, ninaomba ya kwamba ukabariki kazi ya mikono yake, ukabariki biashara yake, ukabariki nyumba yake, kila roho ya visirani vinavyoshambulia maisha yake, Baba nakuomba siku ya leo ukapate kumwondolea katika jina la Yesu Kristo. Na laani shetani na jeshi lake, kila roho ya mikosi ninaitangazia siku ya leo ikapata kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama wengine wamegojeka katika miili yao, ninatangaza tarehe na siku ya leo, wacha nguvu za magonjwa zikapate kuyeyuka katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uponyaji wa mifupa, ninaachilia uponyaji wa damu, ninaachilia uponyaji wa vichwa, ninaachilia uponyaji wa kila kiungo kinachouma kwa mwili. Wacha Baba akapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ninakabidhi wapendwa wameugua HBP, wameugua diabetes, wameugua arthritis, ninaachilia uponyaji wako Baba, ukawafungua na ukapata kuwatendea katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ugonjwa uliokamata mwili wako, ninaachilia neema uponyaji kuanzia juu ya kichwa hadi chini kwa nyayo zako. Pokea uponyaji wake Bwana, pokea kufunguliwa kwake Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninalaani jeshi la shetani, kila roho ya mikosi ikuachilie leo, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Sema tu amina, na upokee neema, na upokee kibali, na upokee kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikutangazie mpendwa, ninaelekea kufunga kipindi, lakini kifunga kipindi nataka niondoke na ujumbe wako. Nataka niingie katika maombi kwa ajili yako. Kile na kwamba mpendwa, niandikie ujumbe, naambia waitwa nani, uko upande gani, na ni janga gani linalotesa maisha yako katika jina la Yesu. Nami nitaingia katika maombi, nitakupigia simu kwa nambari yako, tutaweza kuomba kuamini pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Nimekwambia vyema, majina yangu ni Prophet David Maina wa Yahweh Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi.
Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nao stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako.
Unaweza kuuliza utaweza kuingia kanisani wakati gani? Nimekutangazia vyema, kuanzia siku ya Monday hadi siku ya Friday, kuanzia saa 4 mpaka saa 10 weza kuja kanisani, utanipata kwa ofisi, tukae chini pamoja, tuombe pamoja, tunene pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Kisha nikutangazie, Jumapili nisikukose kanisani, njoo tukaweza kuamini, tukaweza kuomba, na rehema za Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Nikwambie mara tena, usiogope, maana Jehova ametumana, ukawekewa ukuta, ukafunguliwa, na kila mikosi iliyokamata maisha yako hakika itaondoka, na kibali chake Bwana kitaenenda kuonekana juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nakuaga sasa, lakini kasema jambo moja, nimekuletea habari njema, nimekuletea ujumbe, nimekuachia jukumu moja. Chukua nambari ya simu katika runinga yako, naandikia ujumbe, nijulishe waitwa nani, janga ni gani, tukaamini pamoja, na rehema za Bwana zitaenenda kuonekana juu yako katika jina la Yesu Kristo. Nimekuambia majina ni Prophet David Maina wa Yahweh Evangelistic Revival Ministry, na kipindi chetu ni Inuka Uangaze. Amina. Karibu wakati mwingine. Amina.